Tiger mnyama Dream Boy.
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy. Dream Boy. Dream Boy. Dream Boy.
Tulikaa kama wiki mbili tena, kapigwa simu kutoka Makete. Shedi, kesho Maclever anatakiwa pande gari aje auguze mama yako anatapika damu. Ghafla. Hatujakaa sawa, simu inaingia tena, mje wote, mama hayupo. Nikasema vizuri, wacha waende. Maana unahangaika kwenda kutega wakati unaenda kumtega hajaiba. Na mtu mmoja akasema, na hawa kama kweli huyo mama anafariki kwa ajili ya hili tego, kati yao, tena sio kati yao, ni mwanaume ndio aliyechukua hela.
Msubiri kwanza. Mama yake alikuwa anaumwa Makete.
Ghafla simu inaingia, mama anaumwa anatapika damu. Mke wako aje asaidie kuuguza. Mama yule anakusanya vitu vyake kwamba mimi na mazingira ya watoto kesho nisafiri. Simu inaingia, mnatakiwa wote. Mama hayupo.
Tego lilirudi.
Yawezekana, kwa sababu mimi walinifafanulia wenyewe wenyeji wangu kule. Wakaniambia kwa nini unamaliza kujifungua salama? Shida inawakuta wao tena. Halafu ni
Kwa hiyo after 2 weeks, baada ya wiki mbili yule brother kurudi, ndo wewe sasa unajifungua.
Mimi najifungua wiki mbili mbele
mama yake anafariki.
Ndio.
Ulikuja kufafanuliwa nini baadaye kwenye hicho kisa? Walikuambia chochote?
Wao kama wao hapo, yani sikutaka kurudisha ule ukaribu wa mwanzo tena wala kufuatilia sana. Ila tu baadhi ya watu ndio wakaniambia kwamba huyu yawezekana alikwenda kufanya kitu kweli, lakini kitu kile kwa sababu aliyefanyiwa hakuchukua, yawezekana ndio maana yanamgharimu, kwa sababu wenyewe wananiambia kwamba tego halirudi bure.
Tuwape pole ya msiba, wakaenda kuzika. Maisha yetu yaliendeleaje baada ya tumepata mtoto wa kwanza Rebi?
Maisha yanaendelea, amani ya familia ipo. Nadhani mtoto alikuwa na miezi 9 ndio tunakwenda kwa bibi yake wa baba.
Ambapo ni wapi hapo?
Kibaha.
Karibu.
Tumetoka hapo tunakwenda Kibaha, lakini tunafika Kibaha mama tunaambiwa yupo Bagamoyo Msata. Tunakwenda mpaka kule. Mapokezi ya Kibaha tunamkuta baba, mapokezi ni mazuri. Tunafika Bagamoyo tunamkuta mama, mapokezi ni mazuri.
Kwa nini baba Kibaha, mama Bagamoyo?
Baba ni mwalimu mkuu wa shule, lakini mama kwa sababu za utafutaji akasema mimi hamuwezi kunifungia hapa. Akawa amenunua sehemu Msata amejenga, lakini akawa na mashamba, kwa hiyo anajishughulisha kule. Baada ya muda anarudi Kibaha, anarudi shambani kuangalia.
Tumefika Bagamoyo.
Ndio.
Mama karibu zikoje, mkamwana amefika.
Hapo maisha yalienda vizuri.
Kwani the target ni kwenda kuishi Rebi, tumeenda kusalimia au?
Hapana, na hapo sasa ndo nikawa kwa mara ya pili tena tuseme mama na ndugu zake wanaingia kwenye mjadala wa kwamba anatakiwa kurudi atafutiwe nafasi akasome.
Wewe mama yako mzazi anajua umejifungua mtoto?
mimi Hapo anajua mtoto ana miezi 9, mawasiliano yanarudi. Kwa hiyo wanajaribu kulipanga tena, ninarudi Arusha kwa mara nyingine.
Rebi, mbona umenichanganya hapo? Bagamoyo
tunapokwenda Kibaha Bagamoyo, hiyo inakuwa ni safari ya kwenda Arusha.
Kwa nini, yani kwa nini imekuja ghafla hivi tunapoenda Bagamoyo ndo unatakiwa urudi shule? What happened?
Linaanzia Makambako. Kwa hiyo makubaliano yanakuja sawa, lakini tunapita kwa mama, ndipo unakwenda. Kwa tukapita, baadaye mimi natoka pale na kwenda Arusha. Yeye anakaa kidogo kwa mama, anarudi kuendelea huku.
Arusha naenda kusomea nini Rebi? Mtu mzima nanyonyesha.
Hapo pia kwa mara nyingine wakawa wanadai watatafuta kozi ya kwenda. Lakini napo nilikaa, ilikuwa mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 7 tena. Chuo hakijatafutwa. Kwa stori ile ile ya kwamba bado nashughulikia mjomba yule yule.
Anko yule yule.
Yule yule.
Na kwa nini Rebi arudi chuo? Maisha yamempiga Makambako, wakimwangalia hivi anatia huruma.
Hapana, hapo wao wanajaribu kuangalia kwamba haiwezekani mtoto alikuwa shule alafu anaishia kukaa. Lakini nafika kule chuo kinakuwa chuo, naendelea kuwa kama msimamizi wa ule mji. Kwa wakati ule tulikuwa mjomba, yule mtoto mdogo wa miaka 3 na mimi. Na yule binti ambaye nakwambia tunalingana, alikuwa akitoka shule tunakuwa pale.
Katoto kako nako hapa.
Hiyo mara ya kwanza. Mara ya pili narudi, anakuwepo huyo Edgar, anakuwepo baba yake. Yupo Jofu, nipo mimi. Yupo shemeji yake mjomba.
Nyumba hii?
Shemeji yake mjomba amepanga chumba ila anakula pale. Kwa hiyo pale maisha yanaendelea kwamba huyu mtu tupo naye lakini namshughulikia aende chuoni.
Rebeka kazi yake kupika, kufagia, kuosha vyombo, kunyonyesha mtoto.
Ndio. Wakati huu narudi na mtoto, naambiwa unakwenda chuoni, lakini kwa mjomba ninaona kuna dharau iliingia kwamba kwa wakati huu umezalishwa, huwezi ukanisumbua tena kama wakati ule. Kwa kuna dharau wakati mwingine ilikuwa inaendelea. Yaani kuna kule kumnyanyasa mtu asipogundua ataendelea kuishi, lakini akijua anajua kabisa kwamba ananyanyasika. Unaweza ukawa unafanya hiki, kwa nini hiki kijawa hivi? Lakini kumbuka pale kuna kijana wa kiume yuko form 2. Halafu dogo naye kwanza Wajita wanakatabia kale kwa wanaume kujisikia kwamba mimi ni mtoto wa kiume, mimi ni mwanaume. Kwa yule dogo naye akataka kuniletea ujinga, alafu ni mtoto wa mamangu mdogo kabisa. Kwa hiyo pale mimi ndo nakuwa kama mama mwenye mji kuangalia ile familia iliyopo. Mafungu yanayokuwepo pale nyumbani mimi ndo nitashika, nita budget. Shida inaanzia hapa. Ana vijana wake ambao walikuwa wanafanya biashara nao, wanakuwa polini huko wanamkusanyia mzigo, mzigo gani sijui. Utaenda sokoni, kama ni pesa imetoka huko nitaletewa pale akiwa hayupo.
Wewe unapokeaje hela hata mzigo uliuzwa hujui Rebi? Utakuja kupokea mabomu bwana.
Mabomu siwezi kupokea, mwenye mji alikuwepo. Kwa sababu wale wafanyakazi nilikuwa nimeshawajua, kwa hiyo nilikuwa siwezi nikapokea mtu nje na pale. Na walikuwa wakiwa wanakuja anapiga simu, Andrew anakuja na mzigo, utampokea, utagawa kiasi fulani kitaenda huku, utafanya hivi. Sasa nilipoona watoto wameongezeka, hawa wawili waliotoka Tasi. Maisha ile nyumba walikuwa wanapenda sana kutumia mikate. Halafu asili ya nyumbani kwetu hatukuzoea kupangiwa chakula. Dogo akaniambia mimi sishibi.
Jisa.
Kapandisha kipimo. Sheria ile nyumba ulioko upike wali unguze. Ataongea.
Shangazi mtu au mjomba mtu?
Mjomba, shangazi ashaondoka.
Ah, okay.
Si ndio nilienda mara ya kwanza kwamba mke wangu kaondoka?
Nimekusoma.
Kwa hiyo
Usiniambie kuongeza chakula ni kesi ile nyumba.
alikuja akanifokea kwamba matumizi yamepanda. Kwa sababu fungu linakuwa mkononi mwangu. Halafu vitu ninavyovifanya wanakula watu wa pale ndani. Lakini ndani ya hilo wiki watoto wako pale. Sasa Claudia huyu wa kwangu mwenye miezi 9 alipata homa. Tunatoka pale tunaenda hospitali usiku, inatumika kama 18,000. Ukijumlisha bajeti ambayo nimeiongeza mimi kama mimi nimekiuka bajeti yake. Alikuja akanifokea bajeti imezidi. Mimi nikawaita madogo, alafu nikawaambia ukweli, nikasema ni watoto wa ndugu zako, ngoja niwaambie ili udhalilike mwenyewe. Nikamuita yule wa Shinyanga, nikamwambia we babako mdogo analalamika, natumia pesa ovyo.
Mnakula sana.
Alafu nikaambia Isa mjomba wako analalamika pesa yake. Na Claudia ilikuwa ni kwenye hatua za kutembea, kwa hiyo homa ilikuja ikajirudia. Homa inapojirudia mara ya pili nilimwambia siendi hospitali, alikuwepo. Nikamwambia mpaka kwao pesa itumwe, kwa sababu nalalamika pesa yako imetumika vibaya. Lakini tazama, nilikwambia na mtoto amekwenda hospitali. Oh, mpeleke hospitali. Nikamwambia siendi mpaka hela ije kutoka kwao. Kwa nilipoona ile kero inataka kuzidi, ikafika mahali alianza kujisaulisha. Siku moja alitoka na fika jikoni akakuta Claudia anachezea mfuniko wa dumu akiwa mtoto tu. Nipo kule jikoni, madumu ya lita 5 haya. Akaniambia mimi nanunua mafuta haya madumu yanatakiwa yabaki na mifuniko yake. Mimi haya madumu nauza, nyinyi mnasambaza mifuniko haionekani. Ona haya madumu hayana mifuniko. Naomba naenda ndani, nikirudi nikute mifuniko yote.
Mjomba atakuwa Mchaga.
Ni mtu wa Msoma ila
Ameharibika kama Mchaga. Umeelewa.
kwa wakati mwingine nilikuwa nalia sana, nilikuwa napitia vitu vingi.
Painful za kukaa kwa watu wawe wanakunyanyasa na kusimanga hivyo.
Mimi sijakaaga kwa watu. Zikoje? Nifundishe kidogo. Zinaumiza sana.
Inauma kwa sababu hata kama huyu mkwe yao hakuja nyumbani, lakini kumbuka kuna kiasi cha amani kilikuwepo. Halafu tuna maisha yetu ambayo wenyewe tumeyakubali. Ni maisha ya kawaida lakini yana amani. Halafu kilichokuwa kinaumiza ni pale anapojisaulisha na kaa na nani. Nilipokwenda 2010 ile, nilikuwa nafua nguo za Edgar, nafua nguo zake. Akitaka kwenda kazini magwanda yale unanyoosha. Ninaporudi mara ya pili nikiwa na Claudia, sikufua zile nguo, nilikaa kama wiki na sehemu niko pale sijafua.